Alhamisi Machi 17 mwaka 2022 kutoka Washington DC, makao makuu ya Sauti Amerika. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari, uchambuzi na makala maalum. Karibu, mimi ni Kenneth Bwire na haya ndiyo yaliyomo. Rais wa Ukraine anataka Umoja wa Ulaya kumtambua Vladimir Putin kuwa mhalifu wa kivita. Madereva wanaosafirisha madini kutoka DRC hadi bandari ya Dar es Salaam wanaripoti madhila kadhaa barabarani. Tunaanzia Ukraine ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy ameiomba Ujerumani kuisaidia Ukraine kuharibu kile amekitaja kama ukuta mpya unaowekwa na Russia barani Ulaya. Katika video iliyojaa majonzi kwa wabunge wa Ujerumani, Zelenskyy ameutaja ukuta huo katikati ya Ulaya unaotenganisha uhuru na mateka, na kwamba ukuta huo unaendelea kuongezeka kwa ukubwa kwa kila bomu linalorushwa dhidi ya Ukraine. Amesema hayo baada ya kutoa ujumbe kama huo kwa bunge la Marekani jana Jumatano. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Ukraine amewaomba wabunge wa Umoja wa Ulaya kumtambua rais wa Russia kuwa mhalifu wa kivita na kutaka umoja huo kuongeza silaha kwa wanajeshi wa Ukraine kupambana na Warussia. Ombi hilo limetolewa baada ya rais wa Marekani Biden kumtaja kiongozi wa Russia kuwa mhalifu wa kivita kwa kuongoza mashambulizi dhidi ya mji wa Ukraine. Vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Russia imeiweka Russia katika mgogoro mkubwa wa kifedha. Russia imeamua kufunga sauti za wanaokosoa vita hivyo, ikiwemo kuzima matangazo ya mashirika ya habari ya ndani ya nchi na ya kimataifa kama BBC. Wakati rais wa Ukraine Vladimir Zelenskyy alipoomba msaada zaidi wa kijeshi katika hotuba yake kwa bunge la Marekani Jumatano, mwanafunzi wa shule ya sekondari hapa Washington ambaye ni raia wa Ukraine alikuwa akiangalia kwa makini kuona dalili za matumaini kwa nchi yake. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Carolyn Presutti aliangalia hotuba hiyo na msichana huyo wa miaka 16 raia wa Ukraine na mama ambaye ni mwenyeji wake hapa Marekani, na kuandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Khadija Riami.
Мама, ти можеш говорити англійською про твій досвід в Тернополі, як
Wakati Yarina Kholod anaongea na mama yake ambayo yuko kiasi cha kilomita 7800 kutoka alipo.
first floor?
Mama yake yupo Ternopil, magharibi mwa Ukraine. Akiwa amerejea tu punde kutoka kwenye sehemu ya kujikinga na mabomu, anashona vitambaa maalum vya kuficha vifaru vya Ukraine kutoka kwa Warussia. Yarina anasoma kwa mwaka mzima katika shule ya sekondari hapa Marekani kama mwanafunzi kutoka Ukraine. Jumatano asubuhi yeye na mama ambaye ni mwenyeji wake Christine Dulane walimwangalia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy akihutubia bunge la Marekani kutoka Kiev.
Але не здається.
Je, haya ni mengi kuyaomba? Kuweka marufuku ya kutorusha ndege kwenye anga ya Ukraine ili kuokoa watu?
Wakati Rais Joe Biden Jumatano alipotangaza kuongeza msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine, utawala wake unasema kuweka marufuku ya kutorusha ndege kutaliweka jeshi la Marekani moja kwa moja na mvutano na Russia.
It seems to me like they are deeply afraid of provoking Russia, as they have been for many years since
Inaonekana kwangu mimi wana uoga mkubwa sana wa kumuudhi Russia kama walivyokuwa wakifanya kwa miaka mingi tangu Russia ilipoivamia Georgia. Haionekani kama kuna mabadiliko makubwa katika mawazo yao, hata Russia wafanya uhalifu mkubwa kiasi gani.
Russia has invaded Georgia.
Kufahamu kuwa vita vitaendelea licha ya hotuba, wanawake wote wawili walikuwa wakitokwa na machozi wakiangalia picha ambazo zilionyeshwa na Zelenskyy akionyesha maafa kwa raia, miji ambayo ameitaja imekumbwa na ghasia.
I think like the video has compiled some moments that are just truly
Video zimekusanya baadhi ya nyakati ambazo kwa kweli zinasikitisha sana kwangu mimi kama raia wa Ukraine.
as a Ukrainian.
Christine Dulane ambaye anatokea Ukraine ana wapo wawili ambao walioa karibuni nchini Ukraine ambao waliendesha na wanafamilia wengine kwenda kwenye mpaka wa Poland na halafu baadaye kurejea Ukraine. Katika mawasiliano ya simu kwa njia ya video, mmoja wao anaelezea kuwa wamerejea nchini kwao licha ya hatari zilizopo kwenda kuisaidia nchi.
There is this Ukrainian spirit that all my life I had sort of heard about, and it's kind of amazing.
Kuna hisia za Ukraine kwamba maisha yangu yote nilikuwa nasikia tu kuhusu hili, na unajua ni jambo la kushangaza.
I'm now
Sasa naliona wazi wazi likitokea na jinsi linavyoendelea.
Kind of in action and being played out.
Hilo limejitokeza katika miji mingi ya Ukraine, lakini hatma ya baadaye haina uhakika kwa wananchi wa Ukraine na sasa hata kwa Yarina. Mwaka wake wa shule nchini Marekani unamalizika mwezi Juni, lakini baada ya hapo nini kitafuata?
I just don't know if I will be able to go home.
Hata sijui kama nitakuwa na uwezo wa kurejea nyumbani.
Kongo.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Afisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa ameonya kwamba hali ya sasa ya mivutano inayoshuhudiwa nchini Libya inaweza kusababisha ukosefu wa udhabiti na kuunda serikali mbili nchini humo. Mkuu wa masuala ya kisiasa katika Umoja wa Mataifa Rosemary DiCarlo ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo kwamba juhudi zinachukuliwa kuisaidia Libya.
The Libyan executive is facing a crisis that could, if left unresolved,
Uongozi wa Libya unakabiliwa na mgogoro ambao kama hautasuluhishwa unaweza kusababisha ukosefu mkubwa wa uthabiti na kupelekea kuundwa kwa serikali mbili nchini humo. Umoja wa Mataifa unafanya juhudi kubwa kusuluhisha mgogoro huo. Tunalenga kuwaleta pamoja wadau wa Libya wakubaliane katika misingi ya kikatiba kuandaa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo.
8 million Libyans.
Amesema kwamba hali ya Libya kwa sasa ni ya utulivu, lakini kuna hali ya wasiwasi kutokana na matamshi makali na mivutano ya kisiasa. Mgogoro wa sasa wa Libya ulianza baada ya kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu uliokuwa umepangiwa kufanyika Desemba tarehe 24 baada ya kushindwa kufikia makubaliano kuhusu sheria za uchaguzi na wagombea wa urais. Karibu wapiga kura milioni 3 wamesajiliwa kushiriki zoezi hilo. Mapigano na kuingiliwa na nchi za nje vimetajwa kuwa sababu kuu zinazochangia kukosekana kwa hali ya utulivu nchini Libya tangu kuangushwa kwa utawala wa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi mwaka 2011. Unatazama Duniani Leo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo nchi inayoongoza katika uchimbaji wa madini ya cobalt na mchimbaji mkubwa wa shaba barani Africa. Lakini madhila yanayowakabili waendesha malori wanaosafirisha madini hayo muhimu kutoka migodi ya Haut Katanga hadi bandari ya Dar es Salaam ni makubwa na kuwagharimu fedha nyingi. Madereva wanalalamika dhidi ya wizi wa mara kwa mara, msongamano barabarani pamoja na tozo za juu za kuvuka vituo mbalimbali vya barabarani. Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Vipande vikubwa vya shaba vyenye uzito wa tani 27 kwa ujumla vinapakizwa na kufungwa na minyororo ili kuepusha wizi kwenye trela ya Omar Rashid Katema. Kilichobaki baada ya hapo ni kwa yeye kuwasilisha mzigo kwa usalama hadi inakotakiwa, lakini anasema hilo si jambo rahisi hata kidogo, kwani inabidi asafiri umbali wa kilomita 2000 kwenye barabara kuu kutoka kusini mashariki ya Kongo, kanda ya madini, hadi bandari ya Dar es Salaam, Tanzania, ambako shaba hiyo itasafirishwa hadi nchi za Asia. Katema mwenye umri wa miaka 57 akiwa kwenye kiwanda cha Chemaf mjini Lubumbashi anasema barabara hiyo imejaa rushwa na mara nyingi inamchukua wiki mbili kukamilisha safari hiyo.
Ninatoka upande wa Kongo, nalipa dola 200 ya parking, alafu nalipa senkanti ya visa, alafu natoka pale naingia peaji natoa 300, basi naisha.
Kwa vile shaba inauzwa karibu dola 10,000 kwa tani moja katika soko la hisa la vyuma la London, basi trailer la Katema linasafirisha mzigo wenye thamani ya karibu robo milioni. Anasema kutokana na mzigo huo wanashambuliwa na wezi, hasa kwenye barabara zinazozunguka Lubumbashi.
Huko hakuna, ila watoto walikuwa wanasumbua sana, watoto wa Kongo wanatupiga, wanatunyang'anya chakula, wanatunyang'anya pesa. Watoto ndogo ndogo tu inakuja huko. Tosha makuta, tosha makuta.
Kutokana na mashambulio hayo yanayoongezeka, baadhi ya makampuni ya malori yanafuata mfumo wa kulipa tozo za barabarani kabla ya kusafiri kuanza, badala ya madereva kusafiri na fedha nyingi mfukoni. Kuna vituo 6 katika umbali wa kilomita 400 katika njia kuu ya taifa kuanzia Kolwezi katika jimbo la Lualaba hadi Kasumbalesa kwenye mpaka na Zambia, hali inayosababisha msongamano mkubwa wa barabarani.
Vituo hivyo vinachelewesha sana usafiri, anasema Maniasi Juma Makweba, dereva wa trailer.
Niko foleni, nimetoka Lubumbashi na masaa kama mawili. Hii foleni ni ya kuingia Kanyaka, lakini huwezi jua utaingia usiku au kesho, au unaweza ukalala kwenye foleni. Shida ni pale Kanyaka, huwezi jua document zina shida gani au ni uongozi wa ofisi.
Malori hulipa karibu dola 500 kwa umbali huo wa kilomita 400 na gharama ya kwenda na kurudi inafika dola 1000 kwa ajili ya tozo za barabarani peke yake. Fedha zote za tozo barabarani zinakusanywa na kampuni ya Uchina chini ya mkataba wa serikali, kwani inasimamia ujenzi na kukarabati barabara nchini humo. Madereva kutoka Tanzania wanasema mbali na tozo hizo, wanakabiliwa na polisi na maafisa wa mpakani wanaotaka kulipwa hongo pia. Mazukweba pamoja na wenzake wanasema wakiingia Zambia na Tanzania usafiri ni shwari, kwani tozo za barabarani ni nafuu zaidi. Matumaini ya madereva ni kuweza kusafirisha mizigo kwa amani na utulivu na kuimarisha uhusiano mzuri kati ya wakazi wa mataifa yote. Idi Ligongo, Sauti ya Amerika.
Asante Ligongo. DRC, nchi yenye utajiri mkubwa sana wa madini. Hii ni Duniani Leo. Abdu Shakur Abuda na kusomea mkusanyiko wa habari nyingine.
Mahakama maalum nchini Cuba imewahukumu zaidi ya watu 100 kifungo cha kati ya miaka 6 hadi 30 jela baada ya kupatikana na makosa ya kushiriki katika maandamano ya kupinga serikali mwaka uliopita. Waandamanaji 128 wamehukumiwa kwa madai ya kuvuruga utulivu na kuharibu mali. Mmoja kati ya wafungwa hao ameachiliwa huru. Kulingana na maafisa wa serikali, waliohukumiwa walishiriki kwenye maandamano tarehe 11 na 12 mwezi Julai katika manisipaa mbili za mji mkuu, ambapo walipindua magari madogo kadhaa na kuwarushia vitu maafisa wa polisi. Watu 4 wanaripotiwa kufariki na zaidi ya 100 kujeruhiwa nchini Japan baada ya tetemeko kubwa la ardhi kutokea katika sehemu nyingi za pwani ya mashariki mwa nchi hiyo. Maafisa wa nchi hiyo wamesema tetemeko hilo lilisababisha tsunami, lakini halikuwa na nguvu na kusababisha uharibifu. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 7.4 kwa kipimo cha Richter limepiga sehemu za pwani ya Fukushima na kusababisha ajali ya treni ya mwendo kasi, barabara kupasuka na bidhaa kutapakaa madukani. Mitetemeko midogo midogo imeendelea kuripotiwa katika sehemu hiyo hii leo. Tetemeko hilo limetokea siku chache baada ya Japan kuadhimisha miaka 11 baada ya kutokea tetemeko kubwa lililosababisha tsunami na kuvunjwa kwa kinu cha nyuklia katika sehemu hiyo hiyo. Zaidi ya nyumba za watu 37,000 zimekosa umeme hii leo katika sehemu ambazo zimeathirika zaidi za Fukushima na Miyagi. Na serikali ya Rwanda imeripoti kwamba imefanya mipango ya kutafuta sehemu mbadala ambako inaweza kuagizia ngano kutokana na uhaba wa bidhaa hiyo ambayo inaagiziwa kwa kiwango kikubwa kutoka Russia. Katika kikao na waandishi wa habari mjini Kigali, Waziri Mkuu Edouard Ngirente amesema kwamba Rwanda inajitayarisha namna ya kukabiliana na mgogoro wa kiuchumi kutokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine, ikiwemo ongezeko kubwa la bei za mafuta. Anasema kwamba asilimia 64 ya ngano inayotumika Rwanda inatoka Russia na kusafirishwa kupitia Tanzania. Amesema kwamba serikali ya Rwanda inatafuta sehemu mbadala kuweza kuagizia ngano. Ngirente ameongeza kusema kwamba wataanza kuhisi makali ya mgogoro huu kupitia kwa kupanda kwa bei ya mafuta baada ya mwezi mmoja hivi, na kwamba kwa sasa wanatumia akiba ya mafuta walioagizia miezi miwili iliyopita.
Nilikuwa nazungumza na mwenzangu katika chumba cha habari, anaambia Afrika Mashariki kila kitu kinapanda bei na kila mtu anasema ni kwa sababu ya Russia, mengine ni ya uongo. Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Sauti America VOA. Tunarudi baada ya matangazo, lakini katika sehemu ya pili tutakuletea habari kuhusu mwaka mmoja baada ya kifo cha Rais wa Tanzania Pombe Magufuli pamoja na kuongezeka kwa saratani nchini Kenya, raia wakielezea wasiwasi kwamba hawana uwezo wa kukidhi namna ya kutibu saratani. Ni Duniani Leo.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili, Washington DC. Jina langu ni Kenneth Bwire. Baadaye kidogo tutakuletea habari za burudani na Harrison Kamau. Wakenya wana wasiwasi mkubwa kutokana na kuongezeka kwa maradhi ya saratani huku gharama ya matibabu hayo ikiendelea kupanda. Takwimu zinaonyesha kwamba karibu watu 32,000 wanaaga dunia nchini Kenya kutokana na saratani, anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa, Salma Muhammad.
Huyu ni Lina Odhiambo, ni mjane aliye na umri wa miaka 36. Hapa amewasili nyumbani Mikindani kutoka kazi yake ya kutwa. Licha ya hali yake ya afya inamlazimu kujituma baada ya kuachwa na majukumu ya kifamilia. Miezi mitatu iliyopita alimpoteza mume wake Frederick Owino. Sasa ameachwa na jukumu la kuwalia watoto wawili wadogo. Lina anaamini mume wake aliangamizwa na saratani ya matiti ambayo ni nadra kwa wanaume. Hawakuwa na ufahamu wowote. Picha za matibabu ambazo mjane ameonyesha VOA hakika zinatisha.
Alikuwa na uvimbe, akaenda hospitali. Alipimwa kila hospitali haikupatikana ugonjwa. Lakini alienda hospitali moja ambayo aliingizwa kwa mashini, ilikuwa ni mashini ya kupima kila ugonjwa yani. Ndio alipatikana ni kansa. Alafu akaenda operation. Baada hapo akaenda operation, akafanya operation. Hiyo uvimbe ilitolewa ikapelekwa Nairobi, ndio majibu ikarudi ni kansa.
Marehemu Frederick Owino alikuwa fundi cherehani. Alifahamika na wengi Mombasa kwa kazi yake ya ushonaji nguo. Kulingana na mkewe, aliishi miezi kadhaa na uvimbe akidhani ungeondoka. Muda ulipopita, maumivu ya uvimbe yalizidi.
Tulianza kuchukua hatua wakati ilikuwa na maumivu, alianza kulia maumivu sasa. Ilikuwa inauma, ndo akaanza kwenda hospitali, akapimwa. Kila mahali alikuwa akipimwa, kila kitu inatokea tu sawa.
Afya ya marehemu iliendelea kudhoofika akitafuta matibabu hospitali kuu ya mkoa asifaulu. Matokeo ya vipimo yalionyesha ameathirika na alihitaji upasuaji wa haraka. Baada ya upasuaji, Daktari Odhiambo alipendekeza matibabu ya chemotherapy ili kuzuia uvimbe kurudi tena. Wakati huo, gharama ya matibabu ilikuwa imeacha familia bila akiba baada ya kutumia takriban dola 2,000.
Lakini wakati nilikuwa namuona yeye tayari alikuwa anasafiri kwa daktari wengi. Hata alienda kwa daktari ikatolewa biopsy, kuna kitu inaitwa biopsy, unatoa nyama kupima, ambayo alikuja na majibu ilionyesha alikuwa na kansa, ambayo kwa kulingana na majibu hiyo ilikuwa nafikiri ilikuwa ni sarcoma. Na alikuwa na MRI scan, ile scan ya hali ya juu kabisa, ambayo iliripotiwa kuwa alikuwa na tayari ugonjwa imefika kwa lungs.
Mpango wa hivi punde wa serikali ya Kenya kuongeza huduma za matibabu ya ugonjwa wa saratani huenda ukaokoa maisha ya waathiriwa wengine. Wataalamu wanasisitiza juhudi zaidi na fedha zinahitajika.
Tunataka mambo haya yaishe katika nchi yetu. Kila Mkenya awe ana uwezo wa kwenda hospitali na kutibiwa na kurudi nyuma, kurudi kazini kwake bila kuwa amefilisika na ameishiwa, ameuza vyombo vya jikoni, ameuza vitanda, ameuza kila kitu kwa sababu ya ugonjwa.
Salma Mohamed, VOA Mombasa. Rehemu iliendelea.
Raia wa Tanzania wanaadhimisha mwaka mmoja tangu kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli kwa kuangazia mafanikio ya maendeleo yaliyopatikana wakati wa utawala wake. Lakini pia kuna mjadala kuhusu changamoto zilizojitokeza wakati wa utawala wake, anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu.
Watu wana njaa, maskini, hawana madawa, hawana maji, hawana elimu.
Mengi yanakumbukwa juu ya hayati John Pombe Magufuli akiwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Mabadiliko ya kiuongozi, usimamizi wa rasilimali za taifa na ujenzi wa miundombinu mikubwa ya usafirishaji na nishati ni baadhi ya mambo yanayoonekana kutajwa sana.
Changamoto ambazo
Mchambuzi wa siasa Saidi Msonga anasema uthubutu wa Magufuli hasa katika kuanzisha utekelezaji wa miradi hiyo mikubwa itabaki alama ya kukumbukwa daima na Tanzania.
na miongoni mwa yale ambayo aliyafanyia kazi na kuyatekeleza ni pamoja na kwanza mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, ambao kwa kweli ni mradi mkubwa ambao namna tulivyouanza tuliuanza kwa fedha zetu wenyewe za ndani, kwa maana ya kwamba aliwaambia Watanzania kwamba ni lazima tutumie fedha tulizonazo ndani ili tuweze kutengeneza mradi mkubwa kama huu ambao unagharimu pesa nyingi. Lakini tunafahamu kwamba baadaye ililazimika pia kutafuta usaidizi wa kifedha kutoka taasisi za kifedha duniani na mradi ule umekuwa unaendelea.
Dar es Salaam oye! Msonga anaeleza kuwa Magufuli alikuwa ni kiongozi aliyetaka matokeo zaidi na hivyo kuifanya mabadiliko ya kiutendaji ikiwemo usimamizi wa miradi ambayo ilikwenda kasi kabla janga la korona halijavuruga mambo na kuchelewesha baadhi ya miradi ukiwemo wa reli ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro.
Yaani alikuwa ni mtu anapenda kuona matokeo. Alikuwa hapendi kusikia hadithi kwamba kuna changamoto hapa, hapana. Yeye anataka uje umwambie kwamba changamoto hii utatuzi wake ni huu, na aone ukifanyika huo utatuzi. Sasa hichi ndio kitu ambacho kwa wakati ule kilisaidia sana katika miaka ya mwanzo wa utekelezaji wa miradi hii kuonekana ikienda kwa kasi kubwa.
Uendelezaji wa sekta zinazochangia kuendesha uchumi wa nchi kama miundombinu ya usafiri ni hatua muhimu kwa mujibu wa Kibwana Dachi ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Anaeleza kuwa maboresho katika usafiri wa anga na majini katika maziwa ilikuwa hatua njema.
Miundombinu siku zote ndio inaifanya nchi iendelee kiuchumi. Miundombinu ya barabara, miundombinu unaweza ukasema ya usafiri wa anga, usafiri wa meli. Kwa mfano usafiri wa meli alikuta tayari mtangulizi wake ameshafanya mipango ya kufufua meli zilizokuwepo na kujenga upya, ambayo yeye alitekeleza kwa upatikanaji wa fedha, kwa sababu mtangulizi wake alikosa fedha.
Huko Chato, mji alikozikwa hayati Magufuli, ibada maalum ya kumwombea imefanyika na kuhudhuriwa na wananchi na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mjane Mama Janet Magufuli.
Alisisitiza nidhamu na uadilifu katika utumishi wa umma, alipinga rushwa na ubadhirifu wa mali za umma na kusisitiza uchapakazi, uzalendo kwa taifa letu. Kwa ujumla, Mzee Magufuli alikuwa akitamani kuiona Tanzania iliyojikomboa na kujitegemea kiuchumi.
Tunamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake, kwani ilimpendeza kutupa kibali cha kuishi na kujifunza mema mengi kutoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati wa uhai wake. Hakika tutayaishi na kumwenzi daima.
Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam, Tanzania.
Duniani Leo umewadia wakati wa burudani. Sasa nimpishe Harrison Kamau kutupasha yaliyojiri katika maswala ya burudani.
Aliyekuwa mke wa Kanye West ama Ye, Kim Kardashian amefunguka kuhusu mpenzi wake mpya Pete Davidson wakati wa mahojiano na televisheni kwenye show maarufu ya The Ellen DeGeneres. Nyota huyu wa televisheni alizungumza kuhusu kuweka picha yake na Davidson kwenye Instagram akitania na kusema kwamba sio rasmi hadi iwekwe kwenye mitandao. Kardashian pia amesema kwamba Davidson ana tatuu kadhaa mwilini mwake zenye ujumbe unaomwenzi kama ule unaosema kwamba msichana wangu ni wakili. Kardashian pia ameongeza kusema kwamba Davidson ameandika jina lake kwenye kifua chake. Kardashian Alikamilisha talaka yake kutoka kwa Ye mapema mwezi huu baada ya kuwa kwenye ndoa kwa karibu miaka 8 huku akiwa na watoto wanne pamoja. Mshindi wa tuzo ya Miss Universe kutoka India, Harnaaz Sandhu, amesema kwamba warembo kama yeye sio tu kuhusu urembo au kumuona mwanamke kama chombo. Sandhu alirejesha tuzo hiyo nchini mwake India baada ya miongo miwili baada ya kupata ushindi huo Disemba mwaka 2021, akifuata nyayo za Lara Dutta mwaka 2000 na Sushmita Sen mwaka 1994. Sandhu amesema kwamba yeye na wenzake wanakumbatia urembo kutoka kwa wanawake wa aina zote na kutoka kila jamii ulimwenguni. Hapa anaeleza namna alivyokabiliana na shinikizo la kuishi maisha ya kifahari kutokana na umaarufu wake.
I think pressure is normal.
Nafikiri hali hiyo ni ya kawaida baada ya mtu kuwa mshindi au kupata umaarufu.
When you win or you are on such a platform and people have that expected
Unatarajiwa kujibeba kwa namna fulani, hasa unapowakilisha watu bilioni 1.4 kutoka India na sasa ulimwenguni kwa jumla.
and representing 1.4 billion of my country and now the whole universe. I think the most expected attitude from women is that they are expecting a lot of support.
Nafikiri dhana iliyoko ni kwamba wanawake ni watu wanaotarajia kusaidiwa kila wakati. Kuna dhana kwamba wanatarajia kuwezeshwa, lakini ukweli ni kwamba wapo tayari kuleta mabadiliko wenyewe.
They are expecting a lot of empowerment and difference that they're ready to change themselves.
Lengo langu kubwa ni kuhakikisha hilo linafanyika na litawezekana iwapo wanawake kutoka makundi ya walio wachache wataniunga mkono wakati wakiwa tayari kupaza sauti zao.
So that is something which I'm looking forward to do. So that can only happen when women of color are there to support me back and they're ready.
Uwezeshaji wa wanawake pia ni muhimu sana kwa Sandhu, ambaye mama yake ni mtaalamu wa magonjwa ya wanawake na pia kiongozi wa familia. Sandhu mwenye umri wa miaka 22 anasema kwamba lengo lake ni kuzingatia haki za wanawake katika maisha yake ya umaarufu pamoja na ushawishi. Mwanamuziki wa Marekani Kane Brown anaongoza kwenye uteuzi wa mwaka huu wa tuzo za muziki za CMT ambazo hutambua video bora zaidi za muziki wa country. Brown ameteuliwa kwenye vitengo vinne na atashiriki kwenye tuzo hizo zitakazotegemea kura za mashabiki kutoka mji wa Nashville kupitia televisheni ya CBS hapo Aprili 11. Baadhi ya vitengo anavyoshindania Brown ni pamoja na video bora zaidi ya mwanaume ya mwaka kutokana na kibao chake cha One Mississippi, kwa mujibu wa ripoti ya CMT ya Jumatano. Miongoni mwa wateuliwa wengine kwenye kitengo cha video bora zaidi ya mwaka ni pamoja na Guyton Johnson, Taylor Swift na Chris Stapleton, Brandi Carlile, Kacey Musgraves, Luke Combs, Maren Morris, Miranda Lambert na Cole Swindell, vilevile Lainey Wilson. Na baada ya kuahirisha hafla ya Januari kutokana na janga la corona, bodi ya taifa ya Marekani hatimaye imetoa tuzo zake wiki hii. Will Smith ambaye ametajwa kuwa mcheza filamu bora zaidi kutokana na jukumu lake kwenye movie ya King Richard, wakati akipigwa picha na nyota mwenzake Aunjanue Ellis, ameeleza kufurahishwa kwake. Smith na Ellis walicheza nafasi ya wazazi wa mabingwa wa tennis Venus na Serena Williams. Nyota wa filamu ya Licorice Pizza Bradley Cooper pia alichukua muda kupigwa picha kabla ya kuingia kwenye ukumbi ili kupokea tuzo yake. Bodi ya kitaifa ya ukaguzi mara nyingi hutangulia tuzo za Academy na ilibuniwa mwaka wa 1909 baada ya kundi la wanahistoria wa filamu, wanafunzi pamoja na wasomi kutangaza washindi wa filamu bora zaidi pamoja na utumbuizaji.
Asante Harrison Kamau. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Kenneth Bwire, na kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo ya leo na kusihi tukutane tena kesho panapo majaliwa kwa matangazo mengine kama haya. Usisahau kutembelea tovuti www.voaswahili.com na mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na YouTube kwa habari hizi na nyinginezo zikiwemo za redio. Usiku mwema.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.